Kila kunakokucha, wakazi wa eneo la North Horr, kaunti ya Marsabit, huamkia kukusanya mizoga ya mifugo wao waliokufa kisa na maana njaa. Nilifunga safari kutembelea vijiji vya Kambi Nyoka, Bubisa na Demo kuthibitisha iwapo kweli mifugo inazidi kufa kwa ajili ya njaa. Eneo kame hili ni shamba la mawe, jua nalo miale yake ikipenyeza ndani ya ngozi za wakazi hapa bila huruma.
Sagaleen guyyaa hin nyaadhu marro tokko halkan cichaan dhabee liqimsa.
Anakaa bila chakula siku moja ndio tu anakula hata asikufe kwa sababu ako na mafikira.
Akka tamaa suni.
Anasikia njaa,
Mizoga hii ndio inanikaribisha baada ya kilomita 100 kutoka mji wa Marsabit. Nakutana naye Yadire, mzee ambaye ni wa miaka zaidi ya 70. Kiafya ukimwangalia amedhoofika, ananionyesha namna mwili wake umeweza kukata kilo. Alikuwa na ng'ombe 300 na mbuzi 100 na sasa amebaki na 4 tu ambao wanategea kufa. Ananiambia yeye hupata chakula mara moja kwa wiki, sasa anangoja kifo.
Darree lafa argaa re'ee 300 durii qaba 200 yaa dabre
lakini mali yake sasa imeisha, hana mali. Alikuwa na mbuzi 300, 200 imeenda, 100 inangoja tu siku yake, ajue hata iko wapi, iko mbali.
100 gaargachuu jirra.
Ako na mtoto wa shule, wako hapa familia yake, njaa ndio hiyo. Watoto wa shule wamefunga, wamerudi. Mtoto yake ana zamani anamlipia school fees of 10,000.
Jilo Galgalo naye ni baba wa watoto 7. Alimiliki ng'ombe 100, mbuzi 50 na ngamia 20. Kwa sasa amebaki kutazama ng'ombe wake wakioza. Baada ya kufa, Galgalo amesalia na ng'ombe 4, mbuzi 20 na ngamia 8 tu.
Ukame imefika sasa, hiyo mali yote imeisha. Unaona mimi makakas yote na bado wanaendelea kuisha. Ile ng'ombe ya hizi manyata ni kama 5,000 na sasa ile nabaki hata hawezi toa kama ni kama 50 tu nabaki, almost general. Watoto yote ni malnourished, wakina mama yote sasa wako na njaa zaidi, hata watoki, hata kuleta maji imekuwa ngumu. Hali itakuwa sasa hatuongei hata maneno ya mfugo, tunaongea juu ya binadamu. Ng'ombe imekusha, mbuzi iko kukusha, ngamia iko kwenda, na hakuna malisho utaona hapa. Na zamani unaona staajabu, hizi miti unaona sasa vile imekonda. Sasa hakuna nyasi hata kidogo.
Hii wanyama unawaona wote wamemalizwa na kiangazi. Karibu miaka 5 hatujapata mvua. Hatujapata mvua ni sababu ya njaa tu wanakufa hii wanyama hii. Sasa vile ardhi yetu hii hatuna shamba lolote, shamba ile tuko naye ni wanyama na wameisha.
Waliosalia kujipa hamnazo ni ndege hawa ambao sasa wanawala wanyama waliokufa eneo hili, huku wanyama waliosalia wakiwa ni wa kusaidiwa tu, ila imani ya wamiliki ikizidi kudidimia.
Na watu hapa zamani walikuwa wanategemea punda kujiletea maji mahali iko, na hata hiyo punda zote zimekusha. Saa hizi wanategemea motorbike, yote wanasanyana mali njia iko inatoka toka motorbike, na hiyo motorbike ni very expensive. Una trip moja unapeleka 20 lita 2 na lita 10 2. The farthest kama 20 to 15 kilometer huko. Sasa mtu ya motorbike anawacharge not less than 1000. Just imagine that situation now. Mitungi ya hapa ya maji ni kama shilingi 10 hivyo.
Ikifika mwezi wa pili nafikiri hakuna binadamu itapatikana katika hii area, na hakuna Januari, hakuna mtoto ataenda shule sababu hakuna karo.
Sasa eneo hili kupata maji ya shilingi 10 tu kwa mtungi mmoja, unatumia shilingi 1000 kupata maji haya.
Na hii chakula hata tunapata Watu unapata chakula kidogo, mko na ng'ombe moja ile inabakia, iko na punda moja ile imebaki, hata imeshinda kutembea, iko mbuzi chache iko hapa, hiyo yote inakula wapi nini?
Inakula ile chakula kidogo ya binadamu.
Serikali kuwa juu msaada kidogo kidogo, mahindi kama gunia 50. Hiyo gunia 50 ukirudisha kwa population ya Bubisa ni nyumba kama 50, nyumba kama 70, hiyo ndio inapata. Hakuna kitu anatusaidia. Sipokuwa wanasema ni serikali, hatusemi hatusaidii, lakini usaidizi yake hatutoshe na hatufiki kwa hata kwa kiwango ambayo tunatarajia tunangojea. Pengine baada ya miezi 2-3 ndio inafikanga, na ikifika na sio itoshi idadi yote, ni kitu kidogo. Na hata hiyo maharagwe wanaleta ni mbaya, sio ile binadamu wanakula. Hata hiyo kidogo wanatuletea tunapata ile mbuzi kidogo imeshindwa kutembea nje.
Hii ni mikono yake Mzee Gire ambaye sasa inazidi kuoza kwa kuchimba mizizi ya miti ili kuwapa mbuzi wake waweze kupata chakula. Huu ndio mzizi uliobaki kupatikana eneo hili baada ya kuchimba ili kuwastiri mifugo iliyobaki. Mwili wake pamoja na miguu ikidhihirisha kutopata lishe bora.
Tumesikia ma ministers yote ya serikali ya juu wametoa mshahara ya mwezi moja. Jeshi pia wametoa mshahara ya siku moja, kila mwanajeshi, na hakuna kitu imetufikia. Mazungumzo juu ya njaa yetu iko mingi huko juu ya Nairobi, lakini hakuna hata kitu moja inatufikia.
Hiyo chakula sasa hiyo kidogo hata haitoshi bado. Na iko chakula hiyo ikiisha, mtu hakuna duka wewe unapata hapa kununua kitu. Nafikiri hali ya watu ndio nimesema from this minute people can die anytime.
Mimi ni Talaso, tunachimba hii miti, mbuzi yetu inakula. Tunatoka saa 1 tunarudi saa 2 ya jioni nyumbani. Siku ingine pia tunaenda kutafuta, mbuzi yetu inakula. Kila siku tunaenda, mbuzi yetu inakula hii tu kitu.
Nilimtembelea mbunge aliyechaguliwa eneo hili la North Horr, Wario Guyo. Kulingana naye, kaskazini mwa Kenya inahitaji viongozi wenye maono na wanaojitolea kuwawezesha kubadilisha maisha ya wenyeji kutoka kwa umaskini uliokithiri na viwango vya juu vya kutojua kusoma na kuandika.
At times it don't rain on the Kenyan side, but it rains on the Ethiopian side. And while we're in this situation, the current situation we're in, you see dry riverbeds, bring lots of water, and this water goes into west. If this water can be harnessed, we can do big dams like what the president has said. We'll be able to change the myth. We can change the narrative that Northern Kenya is not good for anything, but only we wait for relief food from the NGOs or from the government.
Hofu yake Guyo ni kuongoza wakazi ambao wana njaa huku serikali ikibania hazina ya CDF.
I would like to make an appeal to the government and humanitarian organizations. Come January 23rd, 2023, the entire school children in northern Kenya will not go to school. They will all drop out of school because CDF has not been released yet. They have lost all their livestock. So basically, usually they sell their livestock, get cash and pay for their school fees and also other school needs. Now those livestock are not there. We are going to have mass dropout from school, and the government must come in handy to release CDF and also support these children to go back to school by providing school feeding and also water tracking for those schools.
Serikali imetuacha hapa, siko county na hatujapata chakula ya county mpaka saizi, na hakuna mtu ya serikali amekuja kuona vile hii mali imeisha. Na sasa hiyo hakuna serikali kwa sababu network hakuna. Kama ingekuwa na serikali, si tungekuwa na network, tungekuwa na hospitali, tungekuwa na mashule. Sasa tunapeleka shule wapi? Tunapeleka huko Kabubisa, Tigo, na bado tunawalipia fee. Zamani tuko na mali ndio tunaweza kulipa. Sasa next year sasa ikifunguliwa, sidhani kama watoto wataenda shule.
Eneo hili sasa ni harufu ya mizoga iliyokufa ikitishia maisha ya wanahor Kusini.
Unaona hii makakas inakaa manyata na unaona harufu na iko hizi. Sasa hata iko diarrhea mingi hapa, watu wanaweza kuendesha na hakuna chakula. Umeona sasa sisi 50 km from the main road. Na hatuna simu, network hakuna, shule hakuna.
Hospitali hakuna. Iko juzi mtu amekuwa na diarrhea. Just imagine, tunaenda kupiga simu kama kilomita 5 kwenda na motorbike.
Na wale wengine kidogo iko hapo ndani wanakula ile chakula binadamu wanakula.
Hata ukabila iko, because mimi nikiajiriwa kama county government ama minister fulani ama director fulani, I favor my people. It's like mtu ambaye amesoma akiajiriwa kwa serikali is more very much in nepotism. What do we say? Yeah, it's favoring their community, my community, something like that. And then the structure from the county government is not well practiced to the grassroots.
Guyo alipendekeza miradi kadhaa ya mabadiliko ya kijamii na kiuchumi ambayo ilibadilisha maisha ya wakazi maskini wa Marsabit. Anasema kuwa Marsabit inaweza kulisha nchi nzima iwapo serikali itabadilisha mtazamo wake eneo la Marsabit.
Looking at in northern Kenya, people think that northern Kenya is a wasteland. It's a region which is not known for anything good. It's known for killings, known for hunger, it's known for animosity, tribal animosity and all this. But if you combine all the potential arable land in northern Kenya, if you combine it, it's more than what you have now in central Kenya. Because in central Kenya, lands have been subdivided into very smaller units, and it's no longer potential, no longer viable for any huge investment. But looking at northern Kenya, especially North Horr, let's say it covers 39,000 square kilometers with a population of 200,000. So if you can do, let's say, big irrigation schemes like Galana Kulalu, it can even accommodate 10, 20 of them, and it can really feed this country. So basically, it's something which we are really pushing.
Kulingana na ripoti ya mkaguzi mkuu iliyotufikia katika meza yetu ya habari Ebru, inaonyesha kuwa huenda kuna utapeli na ubadhirifu mkubwa wa pesa zinazotumwa kutoka kwa serikali kuu, huku walengwa wa pesa hizi wakikosa huduma na faida za fedha hizi. Kwa mfano, taarifa ya risiti na malipo inaonyesha kuwa kufikia tarehe 30 Juni mwaka 2020, matumizi ya shilingi bilioni 1.33 chini ya matumizi ya bidhaa na huduma ambayo kama ilivyoonyeshwa katika taarifa ya fedha inajumuisha kiasi cha milioni 121.3 kuhusiana na nyenzo na huduma maalum. Salio la mwisho lilijumuisha kiasi cha shilingi milioni 3.37 iliyolipwa kwa mkandarasi kwa kusafirisha maharagwe ya soya ambayo inaitwa CSB na Ujimix kwa watoto wanaosomea chekechea na vituo vya elimu vya ECD katika kaunti ya Marsabit. Hii ni kumaanisha kuwa uhalali na thamani ya pesa kwa kiasi cha milioni 3.37 ya matumizi mwaka ulioisha tarehe 30 Juni mwaka 2020 hayakuweza kuthibitishwa, hivyo kuonyesha pesa hizi hazijulikani zilikokwenda. Huku wanajamii wa Marsabit wakipoteza mali na mifugo yao kwa ukame mwaka 2020, kulingana na ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali kuhusu bunge la kaunti ya Marsabit, wawakilishi wadi almaarufu MCAs walitumia kima cha shilingi milioni 9.3 zinazohusiana na usafiri wa nje na kujikimu almaarufu Foreign Travel and Subsistence Allowance, huku kima cha shilingi milioni 6.5 ikilipwa kwa wanachama wa bunge la kaunti na wafanyikazi wa bunge la kaunti ya Marsabit kwa kuhudhuria warsha kuhusu utawala na ufisadi nchini Singapore kwa siku 5. Walakini mafunzo yanahitajika tathmini, ripoti ya kurejea ofisini, pasipoti, stakabadhi za usafiri, programu ya mafunzo ya ushahidi wa malipo kwa taasisi za mafunzo haukuweza kutolewa kwa ukaguzi. Mamilioni ya pesa ambayo ingeweza kuelekezwa kwa wakazi wa Marsabit kwa wakati huu wa njaa ingeweza kuwafaa. Huku jua linapotua katika kijiji hiki na eneo bunge hili la North Horr, huenda maswali ya iwapo chakula cha serikali huwafikia wakazi wa North Horr, iwapo wakati wa uchaguzi masanduku ya kupiga kura hufikia eneo hili, iweje maendeleo na miundo misingi isiwafikie eneo hili? Serikali imeanzisha programu za kupunguza athari za ukame Wa muda mrefu ambao umeathiri zaidi ya Wakenya milioni 4.1 kutoka milioni 3.5 mwezi Machi mwaka 2022. Takriban watoto 944 wanautapia mlo katika maeneo kame, huku zaidi ya mifugo milioni 2.5 ikikufa. Maendeleo endelevu kipengee cha kwanza na cha pili kinahimiza kumaliza kabisa ufukara na kumaliza njaa na kuwepo kwa chakula na ukulima halisi ifikiapo mwaka 2030. Vitu vya msingi katika maisha ya binadamu ni maji, chakula na hata mazingira masafi. Ila eneo la North Horr, kaunti ya Marsabit, hali si shwari, manake eneo hili hali ya hewa kwa sasa imeweza kuharibika, manake mizoga ya mifugo kama hii inatoa harufu ambayo huenda ikaleta madhara ya kipindupindu na hata magonjwa mengine. Swali ni je, serikali inafanya nini kuhakikisha kwamba maeneo kama North Horr ama wakazi wa North Horr wanapata maji, chakula na hata hospitali? Nikiripotia runinga ya Ebru, kaunti ya Marsabit, North Horr, mimi ni Odee Francis.